Mwaminifu,
Just because you're not faithful.
sio mwaminifu.
You're not faithful.
Ndio maana hamfikii kwenye ndoa.
And that you're not rich into marriage.
Huyu akikufuata kwambia, "Dear, I love you, I love you too." Karibu geto, karibu sawa, ushafika geto. Unapika na kupakua.
Cook and serve.
Huyu anamwambia mwenzie ya kwamba yule dada yule dada yule yani yule bwana ni marage ya Mbeya. Maji mara moja, naye anamfuata tena dia, rafiki yake anazungua naye anakuambia I love you, I love you too. Umehama geto hili, umehama geto hilo. Ni kweli umeokoka, ni kweli unatoa sadaka, lakini sio mwaminifu.
It's true you're born again. It's true you're giving your offering.
Ndio maana huzioni baraka za Mungu.
But you're not faithful, that's why you don't see the blessings of God.
Sio mwaminifu mbele za Mungu,
You're not faithful in front of God.
wala sio mwaminifu kwa mkeo, sio mwaminifu kwa watu wanaokuzunguka.
Or you're not faithful to your wife. You're not faithful to the people around you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Najua ninavuruga moyo wako, lakini bora niuvuruge ili ukae sawa. Wakati mfinyanzi
The time of pottery
amekishika chombo kilichovunjika na kuharibika
has hold the broken tool, which is destructive,
na kuanza kukitengeneza tena,
and start to make it up again.
si kwamba hiki chombo kinakuwa na raha.
Doesn't mean this tool has leisure.
Hiki chombo kinapitia kwenye maumivu.
This tool passes in the pain.
Kwanza kinabadilishwa shepu,
First, it changes to shape.
lakini pili kinatakiwa kionekane vizuri zaidi ya vile kilivyokuwa kinaonekana mwanzo.
Secondly, it has to look good before the first time.
Kwa hiyo kama unasikia moyo unavurugika, jua mfinyanzi yuko kazini anakifinyanga chombo.
If you hear your heart, you know that the pottery is in the job.
Hebu sema uaminifu.
Faithfulness.
Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya kukosa uaminifu.
Marriages are broken up because of missing faithfulness.
Uaminifu. Na utakuta ni walokole kabisa, lakini sio waaminifu.
Faithfulness. And you find they are believers, but they are not faithful.
Ni mlokole kabisa, lakini kwenye eneo la mazungumzo ni muongo kupitiliza.
Is a believer?
Yani ni muongo.
Is a liar totally.
Anakwambia niko hapa nakuja, niko hapa natokea sasa hivi, nipe dakika mbili. Kumbe muongo, yuko Kimara Baruti. Wenyewe wameupa uongo, wanasema kuna uongo mzuri na uongo mbaya. Uongo ni uongo, ni tabia mbaya. Hakuna mtu ambaye anapenda kuungana ama kuwa karibu na muongo.
There's no one likes to be near a liar
Hii tabia ya uongo, ngoja nikae hapo nikusaidie kidogo wewe. Marafiki wamekuacha leo, umebaki peke yako. Ndugu wamekuacha, umebaki peke yako kwa sababu ya tabia yako ya uongo.
just because of your habit of lying.
Ukipewa pesa kafanye kitu fulani, chenchi ikirudi unaendelea na shughuli zako, urudishi chenchi kwa uaminifu. Ndugu atakuwa karibu na wewe,
Will relative be near you?
aliyokupa kesho atakupa tena.
Will he give you again?
Unapimwa kwa vitu vidogo vidogo
You are measured by small things
kama mwaminifu.
if you're faithful.
Leo makanisani, waliojaa makanisani sio waaminifu.
Today the churches, the one who was offended, they're not faithful.
Mimi nakwambia Mungu akusaidie usiwe wewe kwa jina la Yesu.
Shouldn't be you in the name of Jesus.
Sio waaminifu,
They're not faithful.
isiwe kwako kwa jina la Yesu.
It shouldn't be with you in the name of Jesus.
Uaminifu kwenye kila mahali
Faithfulness in every sector
unachochea kuinuka kiuchumi, unachochea kuinuka kimafanikio kwenye maisha yako.
ensures to be uplifted in your life.
Kuna mtu anaangalia ni binti gani mwaminifu ili nimuoe. Aangalii sasa hivi, wanaume sasa hivi hawaangalii eti nina mguu wa bia, eti nina shepu. Hawaangaliagi hivyo. Sasa hivi wanaangalia binti mwaminifu. Maana unaweza kuwa na mguu wa bia ukawa sio mwaminifu, ukamletea vurugu tu ndani. Hawaangalii hivyo sasa hivi. Kwa hiyo usijisumbue kupaka mkorogo ili ujichubue uwe mweupe. Eti kwa sababu nikiwa mweupe ndio mimi ndio mwanaume atanioa, ataniona. Hamna.
Unaweza kwenda kufanya surgery ya pua kwa sababu lipua lako limefanana na lipua la baba yako, umelisi lipua la baba, unaenda nikafanya surgery, kipua changu kile kimechongoka kama Msomali ndio niolewe. Hakunaga hivyo vitu sasa hivi. Mwanaume mwenye akili anaangalia mwanamke mwaminifu, anaangalia mwanamke mwaminifu, anampima kwenye kila eneo, anamwangalia mwanamke mwaminifu. Huyo ndiye anarusha lupia pale, anachumbia. Ye. Kwa hiyo usijidanganye kubadilisha miondoko. Wewe tembea kama Esther tu. Lakini usibadilishe miondoko namna hii, eti utembee kama twiga, eti labda uolewe, labda utaona uolewe. Hakuna vitu hivyo sasa hivi. Na ndio maana wale kuna wengine wanatembea kama wanainua chuma namna hii, lakini ameolewa, yuko kwenye ndoa mwenzio. Aya! Mungu akupe moyo wa uaminifu.
God should give you a
Mungu akupe roho ya uaminifu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
give you faithfulness in the name of Jesus, living God.
Ndio maana unashangaa unasema huyu kaka alivyo mzuri, mbona ameoa mwanamke wa hivi? Kajua mwenzao hapa huyu mwaminifu. Nikitoka nikimwacha chumbani nikaenda kazini, nikirudi nitamkuta. Lakini mwanamke ambaye sio mwaminifu, mume wako anatoka anaenda kutafuta mjini, akirudi mara anakukuta huko kwa chumba cha pili, mara huko chumba cha tatu, mara umeenda si kwa Suwema kusuka, mara si umeenda kwa nani. Wewe tulia. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie kuwa mwaminifu mbele za Mungu na mbele za wanadamu.
Turn to your neighbor, be faithful in front of God and in front of men.
Hebu mwangalie Mungu katika kitabu cha Ayubu.
Look God in the book of Job.
Mwangalie Mungu anapojitambia Ayubu.
God being proud of Job.
Kwa sababu Ayubu alikuwa mwaminifu mbele za Mungu, lakini pia alikuwa ni mcha Mungu na alikuwa mwaminifu mbele za Mungu.
Because Job was very faithful in front of God. And he was humble. And he was faithful in front of God.
Mungu anajitambia Ayubu mbele ya shetani.
And God was proud of Job in front of the devil.
Anamwambia shetani, sikiliza nikwambie, umemuona Ayubu mwenye haki wangu?
And tells the devil, devil, listen I told you. Do you see Job, my righteous man?
Umemuona?
Have you seen him?
Mjaribu sasa uone.
Test him and you see.
Shetani na Mungu anamwambia wewe piga mali, piga kila kitu, piga, lakini Ayubu mwenyewe uniachie. Shetani anakimbia, anaanza kupiga mali, anapiga kila, anapiga mali, anapiga mali, lakini Ayubu hajatetereka kwa sababu alikuwa mwaminifu mbele za Mungu.
Because Job was very faithful in front of God.
Wewe sio mwaminifu mbele za Mungu.
You are not faithful in front of God.
Utoi zaka kwa uaminifu.
You don't give the tithe offering. Faithful.
Sehemu ya 10 ya Mungu unakula wewe.
The 10th portion of God you eat.
Wewe sio mwaminifu.
You are not faithful.
Mbona sisikia amen hapo? Unakula sehemu ya 10 ya Mungu.
You eat the 10th portion of God.
Sehemu ya 10 ya kipato lako sio ya kwako,
The 10th portion is not yours, it's for God.
ni ya Mungu.
It's for God.
Kwa nini unakula?
Why do you eat?
Alafu unataka huyo Mungu eti akubariki.
And you want that God to bless you.
Unataka huyo Mungu eti akulinde.
You want that God to secure you.
Na ndio maana kile ikifika mwisho wa mwezi
And that's why wherever the end of the month,
unaenda hospitali unapeleka watoto.
you're going to the hospital to take in your children.
Alafu hela ikiisha
When the money is over, the children are here.
watoto wazima. Mungu anakufundisha kama hutatoa kwangu utatoa kwa shetani.
And God teaches you, if you won't give it to me, you give it to the devil.
Unaiba zaka.
You're stealing the offerings.
Ngoja nikae hapo kidogo, hata kama hutaki nikae. Kuna mtu ananifunga eti usikae hapo, inuka, inuka. Nakaa. Nakaa hapo. Hebu mwangalie Yakobo. Naomba nisomee wakati Yakobo yuko kwenye lile jiwe pale Luz.
Look at Jacob.
Alafu anaweka agano na Mungu, anasema ukinibariki nitatoa fungu la 10, sehemu ya 10 ya pato langu hapa. Yakobo wakati anaelekea kwa Labani, anafika mahali Yakobo amemkimbia Esau kwao. Anafika mahali anapata kausingizi, anaegesha, analala. Anaona lango la mbinguni limefunguka, malaika wanapanda na kushuka. Yakobo akasema hakika hili ni lango la mbinguni. Kama nitakwenda huko kwa Labani nikafanikiwa, Nitakuja kumtolea Mungu wa mahali hapa sehemu yangu ya 10. Yakobo anachukua mafuta na paanointi mahali pale, alafu safari yake inaendelea. Alipofika kwa Labani, Yakobo alipobarikiwa, Mungu wa Luzu pale akamfuata hata kule alipo, akamkumbusha. Yakobo akamtolea Mungu wa mahali pale sadaka ya fungu la 10. Bwana amenituma nikwambie kwa unyenyekevu na ujasiri, hata siku moja usile fungu la 10.
And God told me, even one day don't eat the 10th.
Unatengeneza laana kwako na kwenye uzao wako.
To make curses to you and to your generation.
Mungu akusaidie.
And God should help you.
Kristo akusaidie.
Jesus help you.
Unatengeneza laana kwenye uzao wako.
You are making curses in your generation.
Toa sehemu ya 10 kwa uaminifu.
Give the 10th portion faithful.
Kama unapata 50,000,
If you are getting 50,000,
5,000 sio yako.
5,000 isn't yours.
5,000 ni ya Mungu.
5,000 is for God.
Unakula sehemu ya 10 ya Mungu, ndio maana miaka yako nayo inaliwa na madumadu na tunutu na parare, kwa sababu unakula sehemu ya 10 ya Mungu.
You are eating, and that's why your ears eating by the, because you're eating the 10th portion of God.
Sehemu ya 10 sio yako.
The 10th portion isn't yours, it's for God.
Nasikia mbingu zimefunuka na ananiambia nikwambie sehemu ya 10, ndugu yangu, rafiki yangu, sio ya kwako,
The 10th portion is not yours. It's not yours.
ni ya Mungu.
It's for God.
Kuwa mwaminifu
Be faithful to God.
kwa Mungu na Mungu naye atakuwa mwaminifu kwako.
And God is going to be faithful.
Wengi leo wanalia riba baba rimimimimi urarararara yeye na makamasi, lakini sio waaminifu mbele za Mungu.
But they're not faithful in front of God.
Wakitoka hapo kwenye maombi wamemaliza ri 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 ri, wamesahau. Sasa wanayoyafanya huko ndio ya ovyo, yanamchukiza Kristo. Kuwa mwaminifu, kuwa mwaminifu, kuwa mwaminifu.
Be faithful. Be faithful. Be faithful.
Mwaminifu kwenye mienendo yako, kwa tabia zako.
Be faithful in your actions.
Umekuwa na tabia chafu,
You've been having weird habits.
umekuwa mtukanaji, umekuwa msengenyaji, umekuwa mbea.
You've been insulting person. You've been a backbiter. You've been a gossiper.
Unapenda kuona ndugu kwa ndugu wanagombana, wewe unafurahia.
You like to see relatives fighting and you're happy.
Kuna ndugu wengine wa ovyo nyakati tulizo nazo.
They are weird relatives the times we have.
Anaenda kwa ndugu yake huyu, analala siku mbili, anaanza kuchokoza chokoza, huyu akisema kabeba neno kalipeleka kwa huyu. Anapenda kuona ndugu kwa ndugu anagombana, yeye anakaa pembeni anafurahia. Watu wana tabia za ovyo.
People are having weird habits.
Leo kuna wambea mpaka makanisani.
Today they are gossipers even in the church.
Leo kuna wachonganishi mpaka makanisani.
They are backbiters even in the churches.
Anatamani kuona mwenzie analia, yeye ndiye anafurahi moyo wake. Anatamani kuona mwenzie ana majonzi, yeye ndiye anafurahi moyo wake. Anatamani kuona mwenzie anapita kwenye misukosuko, yeye ndiye anafurahi moyo wake. Lakini shida ambayo mwenzio anaipitia, kumbe umeisababisha wewe.
But the problem that your neighbor, you're the one causing.
Zile tabia ambazo ulikuwa nazo Misri ndio umekuja nazo mpaka Kanani. Mungu aliwazungusha wana wa Israeli miaka 40
And God made the Israelite walk 40 days to reach to Canaan.
mpaka wanaenda Kanani, wanaingia Kanani. Si kwamba walishindwa. Mungu alishindwa. Safari kutoka Israeli kwenda Kanani ilikuwa ni muda mfupi, kama siku 13 hivi. Lakini Mungu aliwazungusha miaka 40. Anawazungusha tu, anawazungusha. Kwa nini alikuwa anawazungusha? Alikuwa anawazungusha ili aondoe umisiri ulio ndani yao. Leo hii unazunguka mahali pamoja upati kazi, unazunguka tu. Mungu anataka uondoe umisiri, ile tabia mbaya, ule umbea, yale masengenyo, zile tabia za kujiinua zitoke ndani yako ili uingie Kanani. Ili uingie Kanani. Ili uingie Kanani. Ili uingie Kanani. Tabia za dhambi ni mbaya. Umeokoka, unahudhuria ibadani, unakwenda makanisani, lakini ni mtenda dhambi.
You are born again, you are attending the churches, you are going to the church, but you are a sinner.
Mungu anachukizwa na watenda dhambi.
God hates the sinners.
Mungu hawapendi watenda dhambi.
God hates the sinners.
Ni kweli wa huruma na wa upendo, ni kweli. Lakini sasa unapotenda dhambi, ukumbuke umetenda dhambi na utengeneze kupitia damu ya Yesu na uache kabisa.
He's full of love and mercy. The blood of Jesus.
Watu wanajifariji leo, Mungu ni wa huruma, Mungu ni wa huruma, ni wa huruma. Alafu kesho nafanya dhambi ile ile, kesho kutwa dhambi ile ile, kesho kutwa dhambi ile ile, dhambi ile ile, wa huruma, wa huruma. Na yeye pia ana wivu. Unapenda kufanya dhambi ile ile. Kuna watu leo wamekataliwa na Mungu kabisa, mimi nakwambia. Na mateso anayopitia ni Mungu ameyaruhusu yawapate.
The habits they are passing through is God who has allowed.
Anapokuja kwako kama una jicho mchungaji unamwekea mkono, jua kwamba yale yote unayopitia, anayepitia yeye anakuvaa wewe, alafu Mungu anakuwa adui yako. Kuna watu leo washagombana, wana mgogoro na Mungu.
There are others having conflicts with God.
Hata kama ukiomba toba, Mungu hawezi kukusaidia, kukusamehe mpaka uwe muwazi mbele za mtumishi wake. Baba nisamehe, nimefanya 2 3 4 5, nisamehe, niombee. Yule anasimama katikati kukuombea, kukusaidia. Kuna migogoro mingine unaweza kuimaliza mwenyewe, lakini kuna mingine lazima awepo muombezi. Kuna migogoro mingine ambayo unaweza kukaa tu na mkeo mkaongea mkayamaliza, ama na rafiki yako mkakaa mkaongea mkamaliza. Lakini kuna migogoro mingine inamhitaji hakimu. Awepo hakimu, awepo mawakili, wajadili na nini na nini ndio ipatikane suluhu. Ndivyo ilivyo. Kuna tabia ambazo unazo wewe mwenyewe unajua kwamba hazimpendezi Mungu.
There are habits that you have.
Achana nazo, zitakuchelewesha mwaka huu kuinuka na kustawi.
They delay you this year to rise and flourish.
Tunaanza kuona tabia,
Now we start to see the habits,
na hizi tabia tumezipata hapo kwenye kuwa waaminifu.
and we have found them in being faithful.
Tabia hizi mtu anaweza akalisi tabia kutoka kwa wazazi.
These habits. A person can inherit habits from the parents.
Kuna kizazi ambacho kinatengenezwa sasa hivi cha hovyo sana
There's this weird generation that is made up with the parents.
na wazazi. Leo tunalia mapanyalodi. Panyalodi ni kizazi tulichokitengeneza wenyewe.
It's a generation that we made by ourselves.
Sasa mtoto anaenda naiba simu anakuletea, unamchekelea, umepata wapi mwanangu? Unachekelea kabisa, umuulizi kapata wapi, umpigi ujue amepata wapi, unafurahia. Na unajua hana kazi. Ni kizazi tumekitengeneza wenyewe.
It's a generation that we made by ourselves.
Sasa kuna kizazi kingine kinatengenezwa cha hovyo, kitakuwa cha hovyo.
There's another generation.
Mungu atusaidie.
And God help us.
Leo unakutana na mtoto mdogo hata kusalimii barabarani, akusalimii tena. Inawezekana mnaishi nayo na watoto ndani humo, hawakusalimii. Ukiona anakusalimia kwamba shikamoo, naomba 100, hapo ndo kakusalimia. Shikamoo, naomba 100 ya nini? Nikanunue chama. Hapo ndio umeona salamu yake. Bwana asifiwe. Lakini tabia hizo wanazilisi wanazipata kutoka kwa wazazi. Kutoka kwa wazazi. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
The way you raise a child is the way he will.
Unalea litoto kama yai.
You raise a child as an egg.
Unakaa na mtoto sebleni, unaangalia naye picha za hovyo.
You watch weird videos with your child.
Baba, mama, mama umevaa kanguo kaapa kahovyo, eti mzungu, eti tuko sasa hivi ni mtandawazi, tunaishi kizungu. Umekaa vikalio vyote viko nje, vipaja viko nje, umekaa mwenyewe eti unaangalia na mtoto wako wa kiume na baba yake na wengine, unaangalia nao picha za ovyo. Unabomoa mwenyewe familia yako.
You break up your family by yourself.
Unaangalia picha za ovyo pale, watu wanafanya mambo ya ovyo kabisa. Na uko na mtoto wako unaangalia naye tena mnacheka. Tena mtoto anakusimulia, anayejua hiyo picha kuliko wewe. Anakwambia hapo Lozi, hapo si nani huyo, atambusu Lozi, alafu atafunga chumba, alafu akifunga chumba itaingia giza kidogo. Alafu akuza, dadi, kwani giza likiingia wanafanya nini? Utasemaje? Utajibuje?
Watoto hawana uoga na wazazi wao kabisa. Kristo atuhurumie. Mungu atuhurumie. Asante mwanangu. Hawana uoga, hawana uoga, hawana uoga, hawana. Mungu ahurumie kizazi changu kwa jina la Yesu.
God have mercy my generation.
Kisinipe aibu.
Should not give me shame.
Kisinipe aibu kwenye ufalme wa Mungu.
Should not give me shame in the kingdoms of God.
Hawana woga watoto wa sasa hivi.
They have no fear.
Mtoto anaweza kukuchambua mama, anaweza kumchambua mtu mzima, akamchambua tena akamshikia na kiuno, matusi na polomosha. Mtoto anaweza akaanza anacheza vile vinyimbo vyao, anacheza kaweka na mkono chini, mikono chini, kaweka kiuno chake juu namna hii anavyocheza. Mtoto mdogo wa darasa la pili la tatu, kinke kichi kinche kichi, aya. Akifika utu uzima atakuwaje huyo? Akiwa kijana atakuwaje huyo? Mungu ahurumie, Mungu ahurumie uzao wetu. Aya, mlee mtoto, mlee mtoto sawa sawa na Mungu anavyotaka. Mnalea watoto kizungu, eti mwanangu simgusi, ukikuta mtoto amekaripiwa, amepigwa, amechapwa, ameonywa, unakasirika. Kwa nini umepiga mwanangu? Mtoto mlei wewe peke yako. Unapozaa mtoto mnashirikiana na jamii kumlea mtoto. Umekuwa ni mama wa ovyo. Mtoto akiguswa tu umevaa dela, umevaa nyanyapensi, unamfuata mama mwenzio. Kwa nini umempiga mwanangu? Unajua uzazi wewe, unajua uchungu wa uzazi wewe, utanieleza leo. Kwa nini umepiga mwanangu? Wewe mama wewe, mtoto alelewi na wewe peke yako. Mtoto mnalea, analelewa na jamii. Hizo ni tabia za wapagani. Ni tabia za wapagani. Kachapwa na mtu mzima, jua kwamba alikosea, ndio maana mtu mzima akamchapa. Tulia, acha tabia za kipagani. Kumfuata mwenzio na kuanza kumshikia kiuno. Kwa nini umempiga mwanangu? Utaniambia leo patachimbika mtaani. Hey, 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 hey. Na unafanya hey, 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 wewe. Aya, sema aya. Hebu mwangalie mwenzio. Kama anajaribu kuangalia chini, mwangalie hivi. Na ndio maana leo tumetengeneza kizazi cha ovyo. Utakuta binti anatembea mtaani ama anatembea njiani, nguo aliyovaa ya ovyo. Skin tight tu zilikuwa zinavaliwa ndani, alafu binti anapiga sketi yake nzuri. Sasa hivi skin tight sketi imevuliwa, binti anatembea na skin tight, vikalio vimebanwa, anatembea kama katika centerboard hivi. Ovyo kabisa, ovyo. Unajiuliza huyu anakaa na wazazi wake. Yaani katoka kwenye macho ya baba na mama kabisa, na mmemruhusu kutoka huyo. Ah! Ya. Da! Na unajua kabisa eti wewe umeokoka na mtaani unajua umeokoka, lakini mabinti zako ni waovyo, wanavaa nguo za ovyo. Je, utamuonya binti mwingine kesho? Kama wakwako tu anakushinda, utamuonya mwingine kesho? Tena inawezekana vinguo vya hovyo, wewe mama unamnunulia mwanao, wewe ndio unamnunulia. Eti mwanangu aende na wakati. Aende na wakati upi? Unamtengenezea tabia mbovu mtoto wako. Unamnunulia mtoto kaskentaiti, unamnunulia mtoto kasuruali kaovyo kamembana, anashindwa hata kutembea namna hii, makalio yote yamebanwa, mtoto anatembea kama mguu mmoja amekuwa kilema, kumbe ili mradi apate wepesi wa kutembea. Na ndio hizo nguo umempa, umemnunulia, unamwambia aende nazo chuo. Unapajua chuo vizuri wewe? Mimi nimefanya huduma machuoni, naelewa. Kule.
Ndipo watoto wanapoharibikiwa sasa. Mungu atusaidie.
God should help us.
Kristo atusaidie.
Christ help us.
Tusaidie, tusaidie Bwana. Tusaidie. Tusaidie. Kila mmoja apige magoti, omba juu ya uzao wako.
Everyone should kneel down and pray for your generation.
Hata kama una watoto, jua kwamba Mungu atataka utapata watoto siku moja. Mwambie Kristo akusaidie wewe na uzao wako.
If you don't have, ask God to help you and your generation.
Baba nisaidie. Omba juu ya uzao wako. Omba juu ya uzao wako. Omba juu ya uzao wako. Omba juu ya uzao wako.
Pray for your generation.
Omba juu ya uzao wako.
Pray for your generation.
Baba nisaidie mimi na uzao wangu.
Say, Father, help me with your generation.
Usiniaibishe uzao wangu.
Don't shame my generation.
Usiwaibishe msalaba.
Don't
Usiwaibishe Ukristo wangu.
shame my Christianity, my generation.
Uzao wangu usiniaibishe.
Don't shame.
Saidie Bwana.
Help me, Lord.
Wape mwongozo.
Give them instructions.
Watetee, wapiganie. Katika jina la Yesu sema amen.
Fight for them in the name of Jesus Christ. Say amen.
Piga makofi ya shangwe, kaa sasa kwenye kiti chako.
Clap hands for Jesus.
Kwa hiyo tumeona cha kwanza utii, tumeona uaminifu, na tumeingia mpaka kwenye tabia.
Now we have seen this discipline, faithfulness until we reach the habits and behaviors.
Na nitaendelea na hili somo siku nyingine tena.
And I'll continue this lesson another day.
Na Mungu atakusaidia.
And God help you.
Inua mikono yako juu, sema Baba nashukuru.
Raise up your hands, say, Father, thank you.
Mwambie Baba nasema asante kwa wema na fadhili zako.
Almighty Father, I say thank you for your mercy and grace.
Niumbie moyo wa utii
Build the discipline inside me.
ndani yangu. Moyo wa ukaidi uondoke ndani yangu kwa jina la Yesu.
The heart of pride should get out from the name of Jesus.
Anza kuomba mwenyewe, ondoa moyo wa ukaidi kwenye maisha yako. Ondoa moyo wa ukaidi, moyo wa kiburi, moyo wa dharau juu kwa wengine, uondoke ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Start to pray. Where you are, pray.
Baba, niumbie moyo wa utii ndani yangu kwa damu ya mwana kondoo. Nikutii wewe, niwatii wanaonizunguka katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo. Ikamandarabakapa. Omba mwenyewe sasa. Imama mama mashekeriandoru na makapa yakapaseteriandoru na makuria ya mama mama shekeriandoru na masete rakapaseteri.